Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Swala la mimi kuondoka TAG na kutumika nje ya dhehebu langu ambalo nimekuweko ndani ya kanisa langu ndani ya zaidi ya miaka 50. Sio kitu cha kawaida kwa mtu yeyote mkomavu na mtu mzima. Hawezi kufikiri kwamba naweza kukurupuka tu nikajikuta tu nimefikiri, alafu umri huu ni mzee mimi. Mambo kama hayo pengine ningeyafanya ujanani basi nilipokuwa na nguvu kuliko sasa, lakini nimelazimika kufanya hivyo kwa upendo, kwa amani. Na sitaeleza mengi kwa sababu sihitaji mashindano ya namna yoyote, lakini nitasema lile ambalo limenifanya nitoke nihudumu nje yangu ambalo nimekuwa ndani yake kwa zaidi ya miaka 50. Nimeokoka mwaka 68. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, sio wa kugombana na mtu, wa kimaongozi, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo matatu. La kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visababu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la TAG, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme. Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa, nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata siye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu. Kimsingi ujumbe huu Mungu amenipa karibu miaka 30 sasa. TAG inapoanza uamsho mwaka 2019, mimi nimeendelea kuhubiri uamsho, nazunguka Afrika na wote wanaonifahamu Malawi, Msumbiji, wapi na hapa Tanzania. Sio ujumbe na uanza leo, na kulionya kanisa kufa sijaanza leo, japo nasikitika Pamoja na kelele, kanisa limeendelea kufa. Sasa nimekuwa nikihubiri na kufundisha, kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Maana ni ujumbe ambao Mungu amenipa na ni hali halisi duniani kote. Kwa hiyo naomba dunia inielewe, ni kwa sababu ya mgongano huu. Siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu. Kwa mimi ndio maana nikaamua nikae pembeni niendelee na huu ujumbe Mungu amenipa, nione tutakakoishia. Unapopewa kitu na Mungu unaendelea mpaka mwisho wake, uishii njiani. Sina shida na mtazamo mwingine, akiona kanisa halijafa ni mtazamo wake. Kwa hiyo sina shida na mtazamo, na kwa kuwa mitazamo inakinzana, nachukua wajibu wa kimaongozi mimi kukubali kuto kukubaliana, ili amani iwepo na mimi niendelee na kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Na ndicho hicho, hivi ndio nafungulia, yaani nafungulia wakereketwa, twendeni tumhubiri Yesu. Na waita wakereketwa wote dunia nzima. Sasa kumekucha, yaani ni kama mbuzi amekata kamba, ole wa nchi na bahari. Na hatuwezi kumwacha shetani auwe kanisa. Na hata vijana nimesema hatuwezi kuwaruhusu waingize humu vitu vya ajabu ajabu, wasubiri tufe. Nimesema hivyo, lakini hatutakufa haraka, Yesu atatulinda. Na nimekuwa nikilia nirithishe vijana. Kwa hiyo ndugu zangu na dunia yote, hili ndilo kubwa kwangu. Kama mtu atasema na mengine, mimi sijui, kwa kuwa sijawahi kusema naye mezani hayo mambo.